Habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na leo naenda kupika keki ya mihogo mibichi. Kwenye kupika keki hii ni unamenya mihogo kama kawaida, na katika mihogo yako wakati unainunua hakikisha ndani ikiwa bado mibichi, maanake kuna mingine waga imekauka ndani. Kwa hiyo hakikisha bado mibichi, alafu isiwe michungu ili kusudi keki yako iwe nzuri. Nikishamaliza kuimenya mihogo nitaiosha. Nikishaiosha sasa hapa nitatumia kile kikwangulio cha nyanya au kikwaruzo cha nyanya, nitaanza kuikwangua mihogo. Na hii husaidia hata kama hauna food processor, kupika keki hii inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nitakwangua kama sehemu ya mzizi kama hivyo unatoa, au unaweza ukaipasuka katikati ukatoa mzizi kabisa ikawa rahisi. Tumia kikwaruzo kwa sababu baada ya kuikwangua haitakiwi ule unga sasa ule upata ule unga mzito uwe na maji maji. Kwa hiyo ndio maana sikutumia blender, nikatumia hichi kikwaruzo. Kwa hiyo hapo utakwangua, na ukishamaliza kukwangua sasa unapata unga wako kama hapa, ule unga wa maji maji, sasa ule unga wa muhogo mbichi. Na ukishamaliza sasa inabidi uchukue chujio kama hivyo, unauweka unga ule unga wako ule wa muhogo mbichi, unaanza kuukandamiza ili kusudi yale maji maji ambayo yanapatikana kwenye muhogo yani yatoke. Kwa hiyo unakandamiza tu kidogo, yale maji yanatoka. Kwa hiyo unatakiwa unga wako wa muhogo mbichi ubaki, yani usiwe na maji mengi, yani maji yaliyozidi. Kwa hiyo unakandamiza mpaka maji yatoke kama hivyo. Unaona hapo maji yanatoka. Maliza, unaweka pembeni. Na kwa mihogo yangu mimi nilipata unga ambao ni kama nusu kilo kasoro hivi. Kwa hiyo unaendelea unakandamiza, unatoa yale maji ya ziada kwenye mihogo kama hivyo. Kama hapo unaona yametoka, unaweka pembeni. Na baada ya kumaliza kuitolea maji ya ziada, utaweka pembeni, nitafunikia. Nitachukua chombo cha kuokea chenye ujazo wa nusu kilo na nitakiweka sukari vijiko 2 vya chakula. Naweka sukari hii kwa sababu naipeleka kwenye moto ili niiyeyushe. Kwa hiyo haitakiwi uweke maji wakati unaiyeyusha hii sukari. Unaweka kama hivyo, unaweza kutumia kijiko kukoroga mpaka sukari yako yeyuke, na haitakiwi sukari yako iungue. Inatakiwa ibadilike tu rangi iwe ya brown. Kwa upande wangu mimi naonaga kijiko kama kinabeba sukari sana. Kwa hiyo hapa utachukua kitambaa, utashika ile sufuria. Kwa hiyo utakuwa unaipeleka kwenye moto, unaizungusha. Kwa hivyo hivyo unaipeleka, ukiona imechemka kidogo unaizungusha, usiache moja kwa moja ili sukari iungue. Kama hivyo unaipeleka, unaizungusha mpaka pale sukari yako itakapoyeyuka yote na kuwa na rangi ya brown. Kwa hiyo hapa sukari yangu kama unavyoona napeleka, nazungusha. Kwa hiyo hapa sasa sukari yangu imeyeyuka yote na imekuwa ya brown. Ukishaitoa jikoni unaiweka pembeni na unahakikisha imepoa kabisa mpaka imeganda, yani imekauka, imeweka mpaka kama nyufa nyufa. Kwa hiyo kwenye kwenda kuchanganyia unga wangu wa muhogo mbichi nitatumia maziwa ambayo yamechemshwa, maziwa fresh yaliyochemshwa mpaka maji yakaisha kabisa, tui la nazi pamoja na sukari. Kwa hiyo hivi ndio viungo vyangu ninavyoenda kutumia. Nitaweka vijiko 2 vya sukari, sikuweka sukari nyingi kwa sababu kule tena niliyeyusha sukari kwenye kile chombo cha kuokea. Nitaweka maziwa ambayo ni kama mililita 200, ni sawa kama na vijiko 13 na kidogo kama una kipimo. Nitachanganya vizuri. Nitaweka tena tui la nazi. Hapa kwenye tui la nazi nilikadiria kama vijiko 5. Haitakiwi mchanganyiko wako uwe mwepesi, inatakiwa uwe mzito. Kwa hiyo nitachanganya. Na nimetumia mimi viungo vitatu tu. Kwa hiyo ukipenda wewe unaweza kuweka mayai, unaweza kuweka maziwa mazito, unaweza ukaweka ladha ni upendavyo. Nikishamaliza sasa nachukua kile kifaa cha kuokea, naanza kuweka sasa ule mchanganyiko. Na mchanganyiko unakuwa mzito kama hivyo, usiwe mwepesi. Kwa hiyo utauweka wote, na kifaa changu mimi unga wangu wote wa muhogo mbichi umeenea. Ukimaliza kwa juu unasawazisha kama hivyo vizuri. Utachukua sufuria kubwa, linatakiwa liwe kubwa zaidi ya kile kifaa cha kuokea. Utaweka jikoni, Nitaweka na maji kwa sababu naenda kupika hii keki kwa njia ya mvuke. Maji unatakiwa uweke yawe kiasi au yawe chini kabisa kama hivyo. Hapa nitaweka hichi kichuma ili niweke kifaa cha kuokea hapa juu kama hivyo. Haitakiwi uweke chini ya maji kwa sababu tunapika kwa njia ya mvuke. Kwa hiyo inatakiwa mvuke tu ndio uivishe. Nitafunikia na nitaacha kwa dakika 45 mpaka lisaa moja ili keki yetu iive. Hapa nitazima na karatasi ili mvuke usitoke. Na baada ya dakika 45 keki yangu ya muhogo mbichi tayari imeshaiva kama hivyo unavyoiona, na inatakiwa iwe kavu, isiwe ina maji, na ikiiva unaona inakuwa kama ina unjano fulani hivi kama hapo unavyoonekana. Hapa nitapitisha kisu pembeni ili niweze kuitoa keki kwenye hichi kifaa cha kuokea. Kama hapo unavyoona keki yangu imetoka vizuri kabisa na imekauka, haina maji maji, imeiva vizuri na ile brown ya sukari kama unavyoona, yani imeleta rangi fulani nzuri hivi. Unaweza ukaikata kwa ukubwa wowote na saizi yoyote, kutumia kwa juisi, chai au soda. Na kwenye kuweka ladha unaweza kuweka ladha aina yoyote, ili mradi tu unavyopendelea, na ni laini sana na ni tamu kwa sababu inavutika. Usisahau kusubscribe kwa mgeni, acha comment kwa wewe ambaye unajua kupika keki ya namna hii, unaipikaje? Mpaka wakati mwingine, bye bye.